Okay, bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuna haja gani ya klabu ya Yanga kuendelea kusajili kwa kasi kutokana na ubora ama uimara wa kikosi walichonacho hapo awali, na tumeshuhudia kikosi hicho hicho ndio kimeweza kutua ama kuanza vizuri kwa kuanza na kikombe cha Toyota Cup pale nchini South Africa katika ligi ya Mpumalanga, na watu wengi wakawa wanajiuliza imekuwaje Yanga wa jicho kubwa ama jicho lote walitupe katika usajili na hasa hasa ama hususan katika kumsajili mchezaji Kibu Denis Prosper. Sasa leo hii kocha Gamondi ameweza kufunguka ama ameweza kuja na sababu ama kushia nasi sababu zilizopelekea klabu ya Yanga kumsajili Kibu Denis ama kuhitaji huduma ya mchezaji Kibu Denis katika kikosi cha Yanga Da African. Miongoni mwa sababu ambayo kocha Gamondi ameweza kuitaja ni pressure ama kasi, mpira wa kasi wa Kibu Denis ama mpira wa nguvu wa kufosi kuelekea mbele ama mashambulizi kuelekea mbele ni miongoni mwa sababu ambayo ameweza kuizungumza kwamba ni sababu imepelekea wao kuhitaji huduma ya mchezaji Kibu Denis, na amehitaji sana mpira uwe langoni ama golini kwa adui ama kwa mpinzani, na awape uhuru mabeki kukaa na kurelax na muda wote wawe wanashambulia. Ni miongoni mwa sababu kati ya sababu nyingi ambazo ameweza kuzitaja kocha Gamondi. Huenda nawe ukawa na sababu ambayo wewe unahisi mchezaji Kibu Denis ataongeza kitu pale katika kikosi cha Simba Sports Club. Luka katika upande wa comment section uweze kushare nasi maoni yako, ni kipi ama ni sababu gani ambayo wewe umeiona huenda ikawa chachu ya mabadiliko ama maongezeko katika kikosi cha Yanga kupitia mchezaji Kibu Denis. Lakini pia kama unaona hakuwa na haja ya kusajiliwa, pia unaweza ukadropisha comment zako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante sana, I'm out, ciao.